Katika standard ambayo inayotakiwa. Nanyi moja katika hili, waandishi wa habari, mna shida zenu. Mimi rafiki zangu nawapenda sana, lakini ukweli lazima niseme, usaidieni mpira. Mpira unaharibiwa na watu wachache kwenye nchi hii ambao wao wanaamini chochote alichoamua wao kikifanya kwenye mpira kinakwenda kufanyika. Mmoja waandishi, mngekuwa wa kweli, mngeunga mkono juhudi za mwaka jana kina Kisugu kuwapambania viongozi ambao waliondolewa madarakani kwa matakwa tu ya Dar es Salaam Young Africans. Salome Mtanange, leo hii jambo gani ambao unaamini wewe la Dar es Salaam Young Africans aidha likaenda bodi ya ligi au likaenda kwenye chama cha mpira wakakosa kufanikiwa?
Kwa hili lilikuwa ni takwa la Yanga.
Kuna muda watu wanafanya maamuzi kwa hofu, kwa kuiogopa kwamba tukikosa tukifuata mstari maana yake adhabu nyuma itafanyaje? Itakuja. Sio jambo dogo kumuondoa mwenyekiti wa bodi Mzee Mguto. Waliweza Yanga hili. Sio jambo dogo la kumuondoa katibu mkuu wa mpira, chama cha mpira wa miguu. Waliweza Yanga hili. Sio jambo dogo la kumuondoa CEO wa bodi ya ligi. Yanga waliweza hili. Leo nani anaweza kuikatalia Yanga matakwa yake kwenye ofisi? Nani? Na ndio maana mimi nilijua mapema, nilisema wanashinikiza uwanja ufungiwe, umefungiwa kufungiwa.
Umefungiwa.
Malezi sio huruma.
Huruma sio malezi.
Huruma sio malezi.
Malezi.
Leo hii tunaweza tukampenda na tukamlea sana katika taifa hili, lakini kuna muda anatakiwa atoke mtu nje ya taifa hili. Na ndio maana wenzetu wana historia, miaka 3 mfululizo wanaitafuta robo hawaipati. Kwa sababu gani? Kule hakuna malezi hayo ambayo huku wanayoyapata.
Kisugu, ulizungumza taarifa na ikawa ni ya kweli. Hii taarifa uliipata wapi Kisugu? Hilo ndo swali ambalo mimi Mtanange niko
Wewe kaa ukijua huyu ndio Kisugu. Wewe kaa ukijua huyu ndio Kisugu.
Na hii inakuwa ina maana gani sasa Kisugu? Kwa sababu hili ni moja ambalo lilitaja limepelekwa na bado wamepeleka swala la Selemani Mwalimu na mambo mengine ambayo wanahitaji majibu.
Yako mengi.
Hii ina maana gani?
Nimesema muda sio mrefu, mpira wetu na kwenye nchi hii. Na ndio mwanadamu wa kwanza nimeshazungumza mara nyingi hili, hawataki kunielewa. Leo niko hai, hamtaki kunielewa, lakini iko siku Mungu akinichukua baada ya kuondoka katika hii dunia ndio mtanielewa. Leo tuna ligi ya 4 kwa ubora kwenye bara la Afrika. Hatukufika pale kwa bahati mbaya. Kuna watu wanaamini ubora wa ligi yetu ni kweli umechangiwa na rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania Wallace Karia. Kuna watu wanaamini kufika wanne kwa ubora si taifa amefaidika Karia, sio kweli. Kuna watu wanaamini mpira wa Karia, wanatengeneza standard ya kwenda kuharibu kwa sababu ya kumkomoa Karia. Mpira ukifanikiwa taifa limefanikiwa. Leo hii kuwa ligi ya 4 kwa ubora, angalia namna ambavyo shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika linavyotuamini na kutupa matamasha makubwa kwenye nchi yetu kwa sababu ubora wa standard ya football yetu. Lakini kuna watu hawakubali na hawataki kuiona hii hali. Wako wanane tu kwenye nchi hii, wanane tu.
Ambao hawakubali. Kisugu, wanane ambao hawakubali.
Wako wanane tu.
Ambao ni kina nani?
Hawa ndio wanapambana kuharibu football, taswira ya mpira kwenye nchi. Na wallahi, wallahi iko siku nitawataja. Siwaogopi.
Ipo siku utataja.
Siwaogopi. Kwanza naamini ujio wa siku moja kwenye dunia na naamini uondokaji wa siku moja kwenye dunia hii. Hayuko mlinzi atakayelinda dunia. Lakini Kisugu sitafumbia macho kuwaona watu wachache wanaharibu kwenye mpira huu. Watu zaidi ya milioni 60 wasifaidike kwenye mpira huu kwa sababu watu wanane. Mimi nitasema kwanza, Mungu mpaka sasa hivi ameonyesha mapenzi makubwa kwangu Salome. Wako watoto wamezaliwa leo na wameshaondoka leo kwenye dunia, hawaijui dunia, hawajaifaidi. Kisugu nishakula chumvi. Nini ambacho sikijui? Wewe uoni Mungu kanipa ofa?
Wavumilia watu wachache wanaharibu mpira kwenye nchi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu anapambana usiku na mchana, mabilioni ya pesa anaweka kwenye football, anafanya uwekezaji. Nchi tunaaminika 2027 tunaandaa mashindano ya AFCON. Vipi tuwafumbie macho watu wanane wanaoharibu mpira kwenye nchi?
Watu na
Leo akisema wao uwanja wa Sokoine, watu wanakwenda Sokoine. It's not fair. Kisugu mmoja. Sina mashaka, niko vizuri, niko imara.
Mikoi Kisugu, hapo jana Young Africans wametinga hatua ambayo nyie pia mmetinga ya 16 kwenye CRDB kwa moja. Ali Shabani Kamwe baada ya mchezo akazungumza akasema wale wasingetuma watu waende kuoga katikati ya uwanja wakiwa watupu, hizi chuma ndo zilikuwa za kwao, akiwa anamaanisha Simba kule Zanzibar.
Moja kazi yake kijana wangu Ali Shabani Kamwe, ili aishi lazima aseme. Lakini moja katika watu ambao wanasema kupitia mdomo, mdomo wake ukubaliane na nafsi yake ni Ali Shabani.
Kwa namna gani?
Ali Shabani Kamwe asili mwenyewe nimjua mimi. Ndani yake anamkubali Aura, moja katika wachezaji bora Aura. Ndani ya nafsi yake anakubali moja katika wachezaji bora Innocent Liemba. Miaka 4 iliyopita Ali Shabani Kamwe ninayemjua mimi. Simba wanafanya usajili wa Patrick Pili. Anawaambia waandishi wa habari kwenye press katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kuna sweka amesajiliwa kwenye nchi hii atakuja kusumbua. Lakini imekuwa sio story kwa sababu Yanga wana jambo lao, ndio siku Yanga wanafanya jambo lao katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo maana yake nini? Ali wachezaji bora anawajua. Ali kilichomnusuru Zanzibar asikatwe mkia anakijua. Line 1 amekwenda kuiokoa Yanga, Ali anajua. Lakini kuna msemo anasema siku zote, jasiri aachi Mavala.
Asili.
Leo yuko kimya. Jana kuna mwamba amepigwa mbele akachukua na mkono kajipasia kwenye mguu kafunga. Ukizoea kula vya kunyonga utaendelea kula vya kunyonga. Wewe kuona Salome. Ngoma imepigwa ile mwamba kauchukua kwa mkono pap, kajipasia, katia mguuni, kaweka ndani. Nikaangalia mtoto wangu akasema baba yule kashika, nikamwambia soma la kwanza kwa Yanga alianza Hamisi Tambwe.
Kufunga kwa mkono.
Huu ndio mwamba Kisugu Mavala ametulia na viswali vyake vya uchokozi.
Lakini Kisugu wanasema toka wametoka kucheza na nyie Simba, mpira wao umekuwa mkubwa sana kwenye timu zingine. Hivyo ndio maana wanasema kwamba nyie mlitumia imani za kishirikina kuweza kuwazuia, bila hivyo ingekuwa ni dhahama kwa upande wenu.
Nenda kamwambie sisi sio vilima. Sisi ni people,
Mtakutana.
Tunakutana na wao. Simba standard yake ni 40%. Mechi ya Zanzibar. Tunapokutana nao mara ya pili, standard ya Simba itatoka kwenye 40% itakwenda kwenye 60. Kama 40 refa ndo kawasaidia, nani 60 atawasaidia?
Kumbe kazi bado wanayo.
Nenda kawaambie
Yesu vilima, Tutakutana.
sisi ni people. Tutakutana.
Asante.
Asante, niwashukuru sana waandishi wa habari na kazi nzuri mnayo